Mashabiki wa fahali Messi waondoka nyumbani kwake katika kijiji cha Busulwa, sehemu ya Khayega katika kaunti ya Kakamega, wakielekea uwanjani Bukhungu kwa pambano kati ya Messi na Simba. Simba ameamua kucheza katika uwanja wa nyumbani baada ya kushindwa na Messi ugenini. Josephat Itute ndiye mwenye fahali Messi na anatueleza ni kwa nini fahali huyo ana jina hilo la utani ambalo ni la mchezaji hodari wa kandanda wa klabu ya Barcelona nchini Hispania, Lionel Messi.
Venye hii jina ya Messi nilipea kulingana na mchezaji, niliona huyo mchezaji mwenye anaitwanga Messi, nikaona Messi yangu hii huwa inapigana kama yani huyu mwenye Messi mwenye anachezanga mpira huyu anapitanga tu na mpira naenda anafunga, na Messi yangu huyu akipita mwingine anaangusha. Ndio nikasema niite Messi.
Hao ni mashabiki mjini Kakamega wanaoelekea uwanjani kutizama pigano hilo ambalo limesubiriwa kwa hamu mno. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi uwanjani Bukhungu. Hatimaye nyasi zinaumia mafahali hao wawili Messi na Simba wanapoanza kupigana. Messi aliibuka mshindi kwa mara ya pili mfululizo na mwenye Simba Peter Luseka akubali matokeo hayo.
Vile tume lose ilikuwa imeangusha ng'ombe vizuri, but tulikuwa na ule mpinzani wetu aliipiga pembe ikashtuka, ikarudi nyuma na ile ikapata ile nafasi ya kuishinda.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale amesema serikali ya Kenya sasa imewekeza kwenye mchezo huu wa mafahali ili kuvutia watalii zaidi, na kuna mpango wa kujenga uwanja maalum kuzuia mashabiki kuingia ndani wakati mafahali wanapopigana, kwa sababu wengine wao wanahatarisha maisha yao na kuzuia wale wako kando kutizama vita vya mafahali. Mashabiki wa fahali aitwaye Maspana wanataka Messi apigane tena na fahali wao ndio wapate bingwa kamili, kwa sababu Maspana tayari amemshinda Messi nyumbani kwake.